Kwa nini ulifanya vile?
Hata salamu hauna.
Kwa nini mimi naongea mambo yangu mimi na wewe, alafu naenda kumwambia wife?
Hey, sikiliza kwambie mwanaume, tena una akili timamu kweli?
Ha? Kivipi?
Yaani wewe uniahidi mimi gari wakati mwenyewe huna hata mkokoteni. Isitoshe, kama unaona napendeza sana, jua mimi mwenyewe najigharamikia. Hebu enda kuangalia bibi yako kwanza venye yuko. Wewe kazi yako ni utumie pesa tu kwa wanawake ambao hawajielewi, si ndio? Wakati mke wako pale anateseka, unamwacha bila kula, hana mavazi ya muonekano, hata kichwa chenyewe kutengeneza ni vigumu. Halafu eti unakuja hapa, wewe nitakununulia gari, nitakujengea nyumba ghorofa, wakati wewe mwenyewe hata unalala kwenye nyumba ya makuti. Tena ni haki kweli? Alafu mimi kama mwanamke niwe ninasikia raha wakati mke mwenzangu pale anasononeka.
Sasa hiyo inakuhusu na nini wewe? Eh? Si mimi ilikuwa ni maelewano mimi na wewe, tuelewane, tufanye mambo yetu basi.
Sikiliza nikwambie.
Wewe uchukua ujumbe wangu uende kumwambia wife eti mume wako ananitongoza nini nani.
Oh.
Sasa ina maana gani?
Imekukera?
Yaani wewe nakupatia bahati, wewe bahati unaiangusha.
Nikuulize kitu ama nikwambie kitu kimoja?
Niulize.
Hivi huo upumbavu ambao unataka kufanya kwangu mimi, angelikuwa ni mke wako ndo anafanya, ungesikia nini?
Wewe sikuelewe wewe.
Jishikilie wewe. Unielewi nini? Kama umeniita hapa niongee mambo ya msingi.
Sasa hii utafaidika na nini sasa?
Sina haja ya faida, ninachotaka umheshimu mkeo kama mkeo na tena umhudumie.
Wewe bure kabisa.
Bure bure kabisa nini?
Na siku nyingine ukifanya tena tutakosana vibaya sana.
Wewe mwanaume vipi wewe? Jishikilie baba. Nyoo, hamtaki kuambiwa ukweli. Nyinyi nitakujengea ghorofa mwenyewe analala kwenye kibanda. Hey.